Iran bado inaendelea na mpango wake wa kuwasaka majasusi wa Mossad, na sasa mamluki wengine wawili wa Mossad wametiwa nguvuni kaskazini mashariki mwa Iran. Askari wa usalama wa Iran wamewatia nguvuni magaidi wawili wa shirika la ujasusi la Israel Mossad katika mkoa wa kaskazini mashariki wa Khorasan ya kaskazini unaopatikana kaskazini mashariki mwa taifa hilo. Majasusi wa Israel bado wanazidi kufanya uchunguzi katika taifa hilo na wapo nchini Iran kwa muda mrefu. Sasa wanaendelea kuteka taarifa mbalimbali, lakini ni jeshi la Iran ambalo wakati huu limeamua kuwasaka kwa kutumia njia mbalimbali na sasa limewadaka wengine wawili. Wiki kadhaa zilizopita, baada ya kumalizika kwa vita kati ya Iran pamoja na Israel, Iran ilitangaza kwamba iliwakamata majasusi zaidi ya 20 na walihukumiwa kunyongwa. Hata hivyo, Javad Ilal, mwendesha mashtaka wa serikali katika mkoa wa Khorasan Kaskazini, siku ya Jumatatu alieleza kuwa mfumo wa mahakama mkoani humo umedhamiria kwa dhati kuchukua hatua madhubuti dhidi ya wahalifu wanaojihusisha na vitendo vya ujasusi. Ameongeza kuwa watu 15 wanahojiwa katika mkoa huo kwa tuhuma za kueneza taarifa za uongo na propaganda dhidi ya Iran wakati wa vita vya siku 12 vilivyoanzishwa na Israel na Marekani dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Mwezi uliopita wanaume wawili walipatikana na hatia ya kushirikiana na Mossad na kuingiza Iran mabomu ili kuwaua makamanda, lakini pia na viongozi wengine wakuu wa kiserikali. Katika wiki za hivi karibuni, Iran imewatia mbaroni mamia ya mamluki wa shirika la ujasusi la utawala wa Israel wa Mossad. Askari wa usalama wa Iran pia wamefanikiwa kusambaratisha karakana kadhaa za chini ya ardhi zilizokuwa zikiendeshwa na mamluki wa Mossad. Washukiwa waliokamatwa wanatuhumiwa kupanga njama ya kutumia ndege ndogo zilizokuwa na rubani kutengeneza mabomu, kupeleleza maeneo ya kijeshi na kutuma taarifa nyeti kwa utawala wa Israel. Utawala wa Israel wakati huu unafanya kazi kubwa ya kuweza kugundua ni jinsi gani Iran inatengeneza makombora ya masafa marefu, lakini mpango wao zaidi ni kuhakikisha kwamba wanaharibu mpango wa kutengeneza makombora hayo ya masafa ya mbali nchini Iran. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia nasi tutaendelea kukujuza yanayojiri duniani kupitia hapa hapa The World News.